Katika wilaya ya Chamwino, kata ya Msanga, katika zahanati ya Kawawa, Shirika la Nyumba la Taifa limetoa msaada wa huduma kwa jamii kwa kujenga jengo moja kwa ajili ya matumizi mbalimbali katika zahanati hii. Tumefika hapa kuzungumza na hawa wahusika ili waweze kutueleza kile ambacho kinaendelea mahali hapa.
Nafikaga hapa kumleta mtoto kliniki ambaye ni mjukuu wangu.
Na unazungumziaje huduma ambazo zinatolewa?
Huduma zinazotolewa hapa ni huduma kama watoto na si wakubwa tunakuja kunywa dawa lakini ya kununua.
Aha, asante. Lakini bado kuna na baba mwingine ambaye yuko mahali hapa. Jitambulishe jina lako kwanza.
Asante. Mimi naitwa Francis Gailo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nhundulu.
Unazungumziaje sasa hatua ya ujenzi iliyofikiwa mpaka hivi sasa?
Hatua ya ujenzi kwa kweli ni nzuri sana na tunashukuru sana endapo mpaka litakamilika kwa muda mwafaka, basi wazazi na watoto wakapata huduma kwa karibu zaidi.
Unadhani msaada huu umekuja kwa wakati ambao mlikuwa mkiusubiria?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu muda wa mvua, kipindi cha mvua, wazazi wanapata shida kubebwa na pikipiki kupelekwa kituo cha afya Chamwino.
Ambapo ni mbali kutoka hapa.
Ni mbali kwa kweli.
Aha. Haya ni maoni ya mmoja kati ya wenyeviti wa kijiji cha jirani ambaye lakini naye baadhi ya wanakijiji wenzake wanapata huduma hapa ya mama na mtoto. Katika kijiji hiki cha Kawawa tunaye mwenyekiti wa kijiji. Hebu tuzungumze na mwenyekiti huyu tusikie naye lipi analizungumzia hususan ujio wa ujenzi wa jengo hili jipya ambalo linajengwa na Shirika la Nyumba la Taifa ikiwa ni katika kutimiza sera ya huduma kwa jamii.
Kwa majina naitwa Jonas Kibahula Masunyiro, mwenyekiti wa kijiji cha Kawawa. Mimi hapa niko kwa niaba ya wananchi wote wa kijiji cha Kawawa. Tunashukuru sana tumepata huduma hii ya jengo hili la shirika la nyumba kwa ajili ya msaada wa mama na mtoto. Tunashukuru sana kwa kweli.
Ujio wa jengo hili la NHC linakwenda kuleta tija gani kwenu ninyi wanakijiji?
Kwa kweli na sisi tunapoangalia kwa macho kweli inaenda vizuri. Tunaomba tufike mahali wa mama na mtoto kwa kweli wapate huduma nzuri. Tunashukuru ikifika mahali pazuri, tunashukuru sana.